Wanataka kuweka tofauti. Kwa hiyo Simba kama kweli nao wanahitaji kumsimamisha Yanga, lazima wafanye maandalizi ya kutosha.
Na unaweza ukalinganisha mazingira haya na mazingira ya msimu uliopita. Yanga alishinda mchezo wa kwanza na mchezo wa pili ikaonekana ni Yanga ambao anaenda sasa kuchukua mchezo, alafu akapasuka 2-0. Nakumbuka ile ya Kibu Dean Kandaji.
Ya, ni kweli. Nadhani ni vitu viwili tofauti. Msimu uliopita Simba hawakuwa na wakati mgumu kama huo. Kama unakumbuka alikuwa na Robertinho. Ndio Robertinho alikuwa ameingia, hakuwa na siku nyingi sana. And then akaenda kuwapigia pressing moja kubwa sana, wakapoteza. Nadhani unakumbuka vizuri. Si ndio mechi ambayo Nabi kazungumza mpaka Kiswahili? Ndio hiyo game. Simba hawakuwa na wakati mgumu kama huu. Lakini this time around wanaingia wakiwa wamepoteza kila kitu msimu huu. Poteza FA, wamepoteza Mapinduzi, wamepoteza Champions League. Huku kwenye ligi 80% inaonekana ligi sio ya kwao tena. Na mbaya zaidi inaonekana hata nafasi ya pili ni changamoto tena kwenda kuipata. Kwa hiyo wanaingia katika hii mechi wakiwa wanahitaji kupata matokeo dhidi ya mpinzani wake mkubwa ambaye pia alishinda goli 5 mechi ya kwanza. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mechi ambayo hawana wakati mzuri. So ni muda wa wao kuweza kutengeneza hasira na kwenda kupambana katika mechi hiyo moja ambayo wamebakiza msimu huu.
Umewaonea Simba, umesema wamepoteza kila kitu, wana ngao ya jamii, wameanza msimu na ngao ya jamii. Kwa hiyo
Kwangu mimi ngao ya jamii ni kombe la kawaida. Sio kama na underrate, lakini ndo wao ambao ilipokuwa inakuja swala kwamba msimu uliopita Yanga wamechukua treble, mashabiki wa Simba ndo walikuwa wa kwanza kupinga kwamba ngao ya jamii haifanyije,
Tiger
Haihesabiki kama treble, ni kweli.
haihesabiki kwenye treble.
Ni Tanzania tu tuongee tu. Lakini maeneo mengine yote ngao ya jamii ikishapita namna mtu anayo.
sasa
Hamna mtu anaweza kuhesabu kwenye treble. So
ingetokea wamechukua Mapinduzi, Yanga ingehesabika treble,
Mapinduzi,
Hapana pia.
isingehesabika.
kwa nini Mapinduzi isihesabike?
Kwa nini ngao ya jamii isihesabike?
Kwa sababu Mapinduzi ni sahihi kuhesabika kwangu mimi.
Okay.
So Mapinduzi ngoja nifanye kama Carling Cup.
Kama Carling Cup. Kwa hiyo ukachukua Carling Cup, subiri kwanza, ukachukua Carling Cup, ukachukua FA, ukachukua ligi kuu kwa England kule.
Uchukue FA, ligi kuu. Domestic treble.
Ni treble domestic.
Domestic treble.
Okay.
Inasimama kabisa vizuri.
Inakuwa domestic treble
Inakuwa domestic treble.
Sio international.
Yeah, inakuwa domestic. Labda ukienda kushinda Europa au Champions League ndo.
Sawa, sisi tumeshaiweka ngao ya jamii ni kombe na imekuwa katika mfumo wa tournament, mfumo wa mashindano, na ndio maana timu zilishindana kuanzia robo, nusu finali, watu wakaenda kwenye matuta wakabeba, na walikuwa na effort na wakachukua.
Yeah.
Kwa hiyo ni kombe, tunakubaliana hapa rasmi ni kombe.
Sure, lakini Simba wamefika huko.
Wapi?
Yaani Simba wamefika huko kwamba
Si limewekwa mezani?
kwamba
come on. Kwangu mimi kwa level ya Simba, ukubwa wa Simba, ngao ya jamii kwao hawezi kuhitimisha msimu akaanza kujisifu kwamba wameshinda kombe ambalo ni ngao ya jamii.
Ndio. Sawa, Hansi, tusipoteze muda mwingi sana hapo, tutatoka kabisa kwenye mada ya msingi. Lakini wakati homa joto la dabi linaanza leo asubuhi, mwekezaji wa Simba Mo Dewji, kuna picha na ujumbe aliuachia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na aliandika kama ifuatavyo: nimefanya kikao na viongozi wa Simba Sports Club kujua changamoto zipo wapi na namna ya kuzitatua. Kikao kimeenda vizuri. Wana Simba tusife moyo, tuendelee kushirikiana. Hashtag nguvu moja. Hii inakupa picha kwamba sasa dabi ndio inaenda kuwa serious, au wanaanza sasa kuyatatua matatizo ambayo yameonekana yapo na yamepigiwa kelele na mashabiki na wadau wengine wa soka kwa kipindi cha muda mrefu kidogo. Hapa katikati kumekuwa na sintofahamu nyingi, na baada ya hapo pia kumekuwa na tetesi nyingi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mara mtendaji mkuu kwa maana CEO Kajula anafuta baadhi ya details kwenye ukurasa wake, yes, ukurasa wake wa Instagram.
Kwenye bio yake ya Instagram. Sema kaiondoa Simba kabisa.
Yes, kaiondoa Simba. Mara inaonekana mwenyekiti kwamba hakushirikishwa katika hiki kikao na picha zinaonyesha hayupo, na ambaye anaonekana ni try again peke yake na wajumbe wengine. Kwa hiyo hii picha Pia zimezua mtafaruku, zimezua tafrani kidogo kuonekana kwa nini baadhi ya viongozi hawapo, viongozi wapo, na Mo anasema amefanya kikao na viongozi wa Simba wakati ni try again peke yake na bila kuwa mwenyekiti ambaye anasimamia sasa watu wengi ambao wamemchagua yeye na maslahi ya wanasimba.
Listen, Anuari, nimeona hii issue baadhi ya watu wanajaribu kuichukulia kama mind games, kwamba Simba wanacheza mind games kuelekea dabi. Lakini kimsingi Simba kuna matatizo makubwa sana ambayo pia yalihitaji kikao hichi hata kabla ya dabi. Kama kusingekuwa na kikao hichi, inawezekana Simba anaingia kwenye dabi anapata aibu. Ni kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia ambavyo baadhi hata mashabiki hawajui. Simba kwa sasa kunatakiwa kufanyika changes kwenye uongozi, kwa sababu viongozi ambao wamekuwepo baadhi yao wamefeli. Wamefeli kabisa, lazima tukubali. Kwenye transfer, lakini pia uendeshaji wa timu kumekuwa kuna mambo ambayo yanalegalega. So kwa timu yenye utamaduni wa kushinda kama Simba, hakuna namna anaweza kuvumilia miaka mitatu. Na inaonyesha kabisa hata mwaka wa 4 na wa 5 wanaweza kwenda bila kombe lolote kutokana na performance ya wapinzani wao Azam na Dar es Salaam Young Africans ambavyo imekuwa inaimarika. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika vikao kama hivi. Kikao kilikalika siku ya Jumamosi.
Kwa hizi picha ni siku ya Jumamosi, sio leo hii.
Ya kikao cha Jumamosi hicho. Jumamosi bro.
Okay.
Kuna mambo ambayo yameendelea na naweza nikasema neno moja kwamba wana Simba wategemee kuna uongozi mpya ambao unakuja. Lakini pia kuna mambo ambayo
Yaani unakuja karibuni kabla ya dabi, au manake dabi iliyopita iliondoka na Robertinho.
nadhani uongozi mpya kwa ajili ya msimu ujao.
Okay.
Wana Simba wanaweza kutarajia uongozi mpya unakuja kuelekea msimu ujao, kwa sababu timu inahitaji changes kubwa sana.
Na unapoongea uongozi maana yake ni mtu zaidi ya mmoja.
Ya, mtu zaidi ya mmoja.
Unaweza kwa taarifa zako kwamba ni maeneo yapi ambayo yameguswa? Maana mpaka sasa hivi inaonekana kama CEO kidogo ingia toka.
Yeah. Anyway, unajua kidogo Msabaa, kabla hujazungumza, sisi kwetu Tanzania ma CEO wana kazi kubwa pengine kuliko kila mtu kwenye hizi timu. Wenzetu wamejua kuwasaidia ma CEO na kuwapunguzia mzigo kwenye issue za usajili, uendeshaji, ubebaji wa project ya timu nzima. Wanaenda kuajiri mkurugenzi wa ufundi na mkurugenzi wa michezo ambao pia wanakuja kuwasaidia. Lakini sisi huku kwetu CEO ndo kila kitu. Yaani timu ikifanya vibaya, Mo au Try Again ni moja kwa moja CEO. Kwa nini timu inafanya vibaya? Kwa hiyo CEO ndo anatakiwa kushughulika na masuala mazima ya usajili.